Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wa Yesu, nimeshukuru sana kwa kupata muda huu.
Thank you very much for this opportunity.
Nimeshukuru kwa wana kujumuika kwa ajili ya ibada,
I thank everybody who gathered today here.
maana msingekuwa hapa hatuwezi kuhubiria hii nyumba.
Because if you were not here, it was not supposed to be this service.
Tunahubiri maana kuna watu.
We preach because we have people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Tena nimewasalimu kwa jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Asante sana.
Thank you so much.
Msomaji wetu, waangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2,
So our reader checked the book of Acts
naanza mstari wa kwanza mpaka 4. Tena unaruka mstari wa 14 mpaka 16. Matendo ya Mitume.
Tusome Matendo ya Mitume sura ya 2,
Kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, kisha unaruka mstari wa 14 mpaka 16.
tunaanza mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu tunaruka
2:6,
Unaruka 14 mpaka
14,
14 hadi 16.
16.
14, 16.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tunaruka 14 hadi 16. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkalisikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawalewi, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ni mambo ya Roho Mtakatifu.
So this is the word of the Holy Spirit.
Wamitume walikaa pamoja kwa umoja
The disciples gathered together.
wakisubiria nguvu za Roho Mtakatifu.
They were waiting on the Holy Spirit.
Yaani tunaweza kukaa pamoja
We can gather here today,
lakini hatuko umoja.
but we are not together.
Hapo kuna utofauti.
There's a difference here.
Tunaweza kukaa sisi wote hivi tuko pamoja
We can gather here together,
lakini hatuna umoja.
but we are not together.
Tukiwa hatuna umoja,
If we don't have togetherness or unity,
tusiseme ya kwamba tunasubiria Roho Mtakatifu.
so we shouldn't say we are waiting for the power of the Holy Spirit.
Lazima kwanza tuwe umoja,
We must first be together.
tuwe pamoja, baada tuwe umoja.
Togetherness, and then after being together.
Maana watu wakiwa wana umoja,
Because when people are together,
huyu akikosa, huyu naye anakosa.
if this one is wrong, this one is going to do the same thing.
Huyu akipata, huyu naye anapata.
If you succeed, or this one is going to succeed.
Wana nia mamoja,
So you have to units, you are to units, you act together.
wanatenda mamoja, kila kitu chao ni kimoja.
Everything they do it together.
Hakuna mtu anaweza kunungunika kwa ajili ya mwingine.
Nobody will feel bad because of the other.
Wote wanakuwa pamoja.
Or they will be together.
Ndivyo watu wanakaa wakisubiria Roho Mtakatifu.
So those are the people who are waiting for the Holy Spirit.
Hivyo Roho Mtakatifu atakuja kwenu,
So that way the Holy Spirit will come to us.
maana anawakuta muko pamoja kwa umoja.
Because he will find us, we are together in units.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme ya kwamba tunasubiria Roho Mtakatifu
Don't say you are waiting for the Holy Spirit,
na wakati tuko pamoja lakini hatuna umoja.
and then when we are together, but we are not together.
Hivyo tutakuwa tumedanganya.
So we will be lying to ourselves.
Kwa hiyo wana wa Mungu, kama tunasema tunamsubiria Roho Mtakatifu,
So for that, children of God, when we say we are waiting for the Holy Spirit,
tuwe umoja.
let us be together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wamitume walisubiria Roho Mtakatifu, walikuwa pamoja.
The apostles, they said they were together.
Mtu anapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu,
When you are full of Holy Spirit,
watu wana matafakari mengi.
people, they have a lot.
Watu walijiuliza, ndio gisi Biblia inasema hapo.
So they asked themselves question as the Bible said.
Hii saa 3 ya asubuhi watu wamelewa.
Earlier in the morning, people are drunk.
Lakini mtumishi wa Mungu akawaambia hawakulewa.
But the man of God said they are not drunk.
Hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu.
That's the power of Holy Spirit.
Maana Roho Mtakatifu akijaa ndani mwa mtu
Because when the Holy Spirit gathers,
analeta mabadiliko.
he brings changes.
Anavunja vunja mtu.
He breaks the human.
Watu wanashangaa.
People, they'll be surprised.
Jinsi huyu dada alivyokuwa
So how the person was acting is not the same.
hayupo tena vile. Ina maana kwamba Roho Mtakatifu amemvunja vunja.
So it means the Holy Spirit has broken that person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata akiwa baba,
Even if he's a father,
Roho Mtakatifu akiingia ndani mwake,
when the Holy Spirit comes inside him, people, they will be surprised.
watu watashangaa. Mtu lazima ageuke tu.
You must be changed.
Hauwezi kuwa jinsi ulikuwa
You cannot be the same again before.
awali, mpaka utageuka.
You must be changed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuona mchungaji mzima amevaa kostime yake,
You see a pastor with a good, nice suit.
anaanza kucheza hapa mbele ya watoto.
He will start dancing in front of kids.
Najua watu watajiuliza sana,
I know people, they will ask many questions.
mchungaji kama huyu anacheza mbele ya watoto hivi, ajisikie hata aibu?
A pastor like him is dancing in front of kids like this. He's not even ashamed of himself.
Sio yeye, ni Roho Mtakatifu.
It's not him, it's the power of God.
Watu wana maswali mengi.
People, they have many questions.
Hivyo ulivyomuona jana
The person you saw yesterday
si yeye tena,
is not the same person again.
ni nguvu za Roho Mtakatifu.
It's the power of Holy Spirit.
Nguvu za Roho Mtakatifu zikikujaa,
The power of Holy Spirit inside you, you must be changed.
ni lazima utabadilika. Hauwezi kuwa vile ulivyokuwa awali.
You cannot be the same again.
Macho ya nyama inaona
The eyes of the animal sees and the eyes of spirit sees.
na macho ya roho inaona. Tusiseme ya kwamba fulani ameshakuwa vingine, ni Roho Mtakatifu.
We should not say, this person has changed a lot. It's the power of Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anaanza kuambia mtu hata gisi ya kuvaa manguo.
So Holy Spirit will even tell you how to dress.
Ana uwezo ya kukuonyesha jinsi utakwenda kwenye ibada.
He has the power to tell you how to go to the service.
Roho Mtakatifu anaweza kukupatia hata masaa ya ibada.
The Holy Spirit will give even time for service.
Roho Mtakatifu anapanga ratiba ya kuomba.
The Holy Spirit will make a program or schedule for prayers.
Roho Mtakatifu anapanga majibu.
The Holy Spirit will plan for your answers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utaona mtu alikuwa mkali sana,
You see the person was in the church,
lakini Roho Mtakatifu akijaa
but when the Holy Spirit inside the person,
anampa ratiba ya kujibia watu.
he gives you the program how to answer people.
Roho Mtakatifu mwenyewe ana mwongozo wa ajabu.
The Holy Spirit will lead you fully.
Usishangae.
Don't be surprised.
Unaweza kusema labda amelewa,
You may say the person is drunk.
labda amechanganyikiwa, labda watu wanakuja sababu hawana kazi.
Maybe he's confused. People, they come here like they don't have anything to do.
Najua watu wana kazi mingi sana manyumbani.
People are busy, have a lot to do.
Kuna wengi hapa hawakuacha kwa nafyagia hata ndani.
Some people, they didn't even clean their houses.
Kuna wengi walikuwa wanapenda walale.
Some people, they wanted to stay home and sleep.
Lakini Roho Mtakatifu akijaa ndani mwako,
But when the Holy Spirit inside you, praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie. Yeye mwenyewe anakukosesha amani.
So he will not give you peace.
Ukiona mtu bado ana wasiwasi ya kufanya kazi ya Mungu,
If you see the person confused and doesn't know what to do, so the Holy Spirit is not yet inside you.
Roho Mtakatifu hajajaa ndani. Maana yeye ni mwalimu.
Because he's a teacher.
Wakati Yesu alipoenda, alisema nitaacha mwalimu.
When Jesus left, he said, I will leave you, I will give you a teacher.
Huyo ndio mwalimu wa kanisa.
So that's the teacher of the church.
Huyo ndio ataongoza mkutano mzima.
So that's the same person who will lead the whole service.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu akiingia ndani mwako,
When Jesus is inside you,
wewe una mamlaka ya kukataa.
you have no power to deny.
Utakosa muda wa ibada.
You are not going to miss the service.
Utakosa muda wa kusali.
You are not going to lack power to pray.
Kama tunakosa muda na kupoteza,
If you lack time and waste time,
jua kama Roho Mtakatifu hajaingia.
know very well the Holy Spirit is not yet inside you.
Maana yeye ni mwalimu wa ajabu.
Because he's the great teacher.
Hauwezi ukavaa nusu uchi.
You cannot wear half shorts naked.
Hauwezi ukavaa manguo ambapo haifai mbele za watu.
You cannot dress anyhow.
Maana mwalimu amekwisha kuingia.
Because the teacher is inside you.
Huyu mwalimu hawezi kufunza mtu vibaya.
This the same teacher will not teach only you the service.
Kizuri chake akianza kukufunza yeye,
When he's great thing, when he starts teaching you, he will teach you slowly,
anakufunza pole pole, hatua kwa hatua.
step by step.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza kusema labda mtu anafanya mambo mengine.
You may say, okay, somebody's doing something else.
Inawezekana kuna dawa amebeba.
Maybe there's a witchcraft, they carries no witchcraft.
Hakuna dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Roho Mtakatifu akiingia ndani,
When the Holy Spirit inside you,
ana uwezo wa kubadilisha hata familia mzima.
he has power to change the entire family.
Akiingia kwa mtu mmoja ndani ya nyumba,
When he comes in one person in the family, it's a very great thing.
hakika ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumngojee kwa makini.
Let us wait for him carefully.
Tujue kile ambacho tutafanya ili tumngojee.
Let us know what we're going to do.
Usimngojee wakati unagombana na watu.
Don't wait when you are fighting with people.
Usimngojee wakati wewe huyajua Mungu yuko wapi.
Don't wait for him if you don't know where is God.
Hivi utakuwa umejidanganya.
What is the problem?
Mpaka tupendane kwanza sisi kwa sisi.
Let us, we love each other first, because we don't see God.
Maana tumuone Mungu. Ameacha maagizo
So he left us a promise.
ya kwamba mkitaka kuniona
So if you want to see me, you have to do this.
mtafanya hivi, mtafanya hivi.
You have to do this.
Na ukiacha hiyo maagizo ambapo Mungu ameacha,
And when you accept what God said,
moja kwa moja useme mimi na Mungu hatuko pamoja.
automatically say, me and God, we are not.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kusema ya kwamba fulani mimi namuonaka simuonake akili yake sawa.
So you can say, I don't see this person well.
Hapana, eko na akili sawa.
So he is very well. He's okay.
Lakini Roho Mtakatifu kusha kumtawala.
But the Holy Spirit has already lead him.
Roho Mtakatifu, ukiwa na Roho Mtakatifu,
If you have Holy Spirit inside you,
mambo ya kanisa yakija,
so when program for churches comes,
utasema mimi watoto bado hawajala.
so you're going to say the children, they are not eating yet.
Utasema mimi siwezi kwenda kanisani sababu mimi sina nguo ya kuvaa.
You are not going to say, I'm not going to church because I don't have anything to wear.
Utafula ile unayo,
You're going to wash what you have.
sababu Roho Mtakatifu ndo anatumika.
Because it's the Holy Spirit work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ikiwa Roho Mtakatifu hayumo ndani mwako,
If the Holy Spirit is not yet in you, you have many reasons.
utakuwa na masababu mengi. Sina muda, sijafua, fulani alifanya hivi.
I don't have time. I didn't wash. The person did this.
Roho Mtakatifu hajatumika ndani mwangu.
The Holy Spirit is not yet work inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mwalimu ambapo tumeachiwa akishuka ndani mwako, jamani ni hatari.
So this teacher that we were left with is a very grateful.
Jamani ni hatari.
Is a very powerful.
Huyu mwalimu hawezi kuwa na mtu wa kiburi.
This teacher should not have an arrogant person.
Huyu mwalimu hawezi kuwa na mtu wa woga.
So this teacher has not have a fearful person.
Anapasua njia pasipo na njia.
He breaks ways where there's no way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mwalimu analeta amani ndani ya roho yako.
This teacher brings peace in the heart.
Hauwezi kukosa furaha.
You cannot lack peace.
Huyu mwalimu analeta furaha ndani ya moyo wako.
This teacher brings happiness inside your heart.
Ni kipi kitaleta bisirani ndani ya roho yako?
What is going to bring anger inside you?
Wakati Roho Mtakatifu yumo,
When the Holy Spirit is inside you,
wala hawezi kuchangia na bisirani.
he can never mix himself with anger.
Yeye analeta furaha.
He always brings happiness.
Mtu akiwa na roho ya Mungu
When you have the heart, the Spirit of God,
anagombania kazi ya Bwana.
you fight for the work of God.
Unataka pendo upige,
You want to play the instrument.
unataka ngoma upige, unataka maombi ni wewe, unataka mhubiri ni wewe.
You want the drums to, you have this, it's you. So you want to preach is you.
Unataka kupenda kanisa mzima, Yesu ufanye kazi.
So you will want you to carry all the responsibility in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mwalimu wetu ni mwalimu wa ajabu.
This teacher is a very amazing.
Watu wengi watasema ya kwamba yeye tu
People, they're going to say, only him.
alipiga ngoma, alihubiri, yeye ndo mfyagiaji, anapenda kulisha wageni.
He was using the drum, all these instruments. He is cleaning the church. He want to take care of the visitors.
Si yeye, ni Roho Mtakatifu.
It is not that person, it's the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tafuta Roho Mtakatifu na wewe upate kipaji mbinguni.
Find the Holy Spirit so you can be the same.
Tafuta Roho Mtakatifu upate kipaji mbinguni.
Find Holy Spirit so you can have your talent, your calling.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi naonaka wivu sana kazi ya Mungu.
So me, I feel jealous when the work of God comes.
Wakati kuna siku moja tuliingia hapa,
So there is a time we came here.
tulikuwa tunaimba ile wimbo ya sadaka wa mama wa.
We were singing with the offering song.
Kuna mtu akatajwa huyo ataimba hiyo wimbo.
So somebody came and sing the song.
Hakupatikana.
There was nobody.
Kuna mtumishi wa Mungu, sitamtaja jina,
There was a man of God, I'm not going to mention the name.
akasimama kuimba hiyo wimbo,
Then they stand and start singing the song.
anataka kuondoa aibu,
And he wanted to cover the shame.
maana Roho Mtakatifu yumo ndani.
Because the Holy Spirit was inside.
Walisema sema nitaimba kama Daudi.
He said, I will sing like David.
Ikiwa Roho Mtakatifu yumo ndani mwako,
If the Holy Spirit is inside you, you don't have problems.
hauna wasiwasi, haujali na mdomo wa mtu,
You cannot talk bad about somebody.
maana ufanye vizuri, ufanye vibaya, watu kusema watasema tu.
Because if you do good, you do bad, people, they will talk.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako,
But when the Holy Spirit is inside you, you will never care what people are saying.
wala huwezi kusikia wa kunena nene tu. Unacholenga ni Biblia ambapo gisi imeongea.
So you're going to say what the Bible said.
Kama Biblia inasema sema tufunge neno la Mungu,
If the Bible says let's close the Word of God, we will close.
tutafunga. Lakini wewe ukisema sema tufunge,
But if you say let's close,
ikiwa Roho Mtakatifu anatutumikisha, haitawezekana.
if the Holy Spirit leading us, it will not be able.
Wewe utakimbia kazi ya Bwana,
You will run away from the work of God,
Roho Mtakatifu atafanya tu.
but the Holy Spirit will do it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ili kanisa litafungwa kwa ajili ya mtu mmoja.
So the church will never be closed because of one person.
Wale ambapo wanabaki na Roho Mtakatifu
So those who remain with the Holy Spirit, they will work all the work.
watatumika nafasi zote. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa kukibakia mtu mmoja
Even if when there's one person remaining,
mwenye kujazwa na Roho Mtakatifu,
the one with the Holy Spirit, he will clean,
atafyagia, atasimama hapa kuhubiri, yeye atapanga hivyo viti, yeye atalisha wageni, yeye ataimbisha, na Mungu ataona amina.
they will stand to preach, he will arrange the chairs, he will take care of the visitors, he will sing, and God will be happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe usipojazwa na Roho Mtakatifu,
But if you are not yet have the Holy Spirit, you're going to see it is heavy, it's too much.
utaviona ni vizito, utaona ni mzigo kwako.
You will see it's too heavy for you.
Lakini ukiwa na mwalimu, jamani, hauwezi kuona ni mzigo.
But if you have that teacher in you, you will see it, everything easy.
Yote ni ndio kwako.
Everything is yes to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uhuru wa Yesu.
Praise the name of God.
Roho Mtakatifu akiwa ndani mwetu, tutafanya kila kazi bila wasi.
When the Holy Spirit is inside you, we'll do all wonders in the name of the God.
Tutafanya kazi ya Mungu bila mawazo.
We will do the work of God without doubts.
Hatutajali kushutumiwa.
We are not going to care who says thank you.
Tumekubali yote kwa ajili ya Yesu.
We will accept everything because of Jesus.
Tunajua zawadi zetu zipo.
We know our prices where they are.
Hatutafanya kazi bure.
We are not going to work for free.
Wewe ukubali, wewe usikubali, lakini tunajua malipo ipo.
If you accept it, if you don't want to, but we know our prices.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nachotaka nikwambie kitu ambacho kitakwambia kwamba Roho Mtakatifu amekwisha ondoka ndani mwako,
What I want to tell you, there's something that will let you know that there is no longer Holy Spirit inside you.
sababu haujue kama ameshaondoka.
Because you don't know if he has left already.
Upo upo tu.
You are there.
Kinachotaka kukwambia,
So what is going to give you a notice?
wivu ya kazi ya Mungu itaisha ndani mwako.
So the
Bwana Yesu asifiwe.
jealousy of the work of God will disappear.
Wivu ya kazi ya Mungu itaisha ndani mwako.
Jealousy of the work of God will disappear.
Na mtu kama ana wivu ya kazi ya Mungu,
Because if you don't have jealousy for the work of God,
kama una wivu na kazi ya Mungu,
if you have jealousy in the work of God,
hautakubali mahali pamoja paanguke.
you are not going to accept one side to be fell or weak.
Utafunika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafunika.
You will cover.
Na Wakristo huko nyuma hawatajua
And the people, members, they won't notice.
ni lipi limepita hapa.
So this something is not going to know, it's not going to be noticed.
Kuna uwezekano mhubiri ni dakika za mwisho anapiga simu ya kwamba mchungaji, mimi siko tayari.
So it will be the last minute the preacher said, I'm not going to be able.
Sababu Roho Mtakatifu kama angali ndani mwako,
Because when the Holy Spirit is inside you, you are not going to notice.
nyinyi wote huko hamtajua. Inafunikwa.
It will cover it.
Huyo mtu anaanza kuhubiri, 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 maneno inatoka.
And that person will preach and preach and preach.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini Roho Mtakatifu akikuondoka,
But when the Holy Spirit lives inside you, you will not have that feelings of the work of God.
utakuwa na wivu na kazi ya Mungu. Utasema kama hakuna mtu mwenye kufanya hiyo kazi basi
You are going to say, if nobody's there, that's fine.
acheni hivyo tu.
Let it like that.
Una wivu na kazi ya Mungu.
There's nothing for the work of God.
Lakini ikiwa mtu ana wivu na kazi ya Mungu,
But if you are jealous with the work of God,
kwanza unaogopa,
first you are going to fear.
nisipofanya nani afanye?
If I don't do it, who is going to do it?
Nisipoenda kanisani kiti changu nani akae?
If I don't go to church, who is going to sit? Who's going to take over my seat?
Maana hivyo vyote viti hivyo
Because if you see all these seats, Everyone has his own seat.
Kila mtu ana kiti chake, ambapo malaika akija anamtafutia hapo hapo.
So when the angels come, look for you right there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajuta huko nyumbani, mimi nisipoenda kiti changu nani akae?
And then you are there at home. If I don't go, who is going to sit on my seat?
Nisipopigia wageni nani apigie wageni?
If I don't cook for visitors, who is going to cook for visitors?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nisipoimbisha nani aimbishe?
If I don't praise to sing, who is going to do it?
Mimi nisipoenda kufanya hiyo kazi nani afanye?
If I don't go to do that work, who is going to do it?
Una majuto na kazi ya Mungu.
You have doubt and pain.
Unajuta na kazi ya Mungu.
You are we regret for the pain of work of God.
Msemaji wetu huko nyumbani, ikiwa roho yumo ndani,
So because when you are home, your spirit is inside you.
anajuta ya kwamba Jumamosi nisipoenda nani atasoma hiyo Biblia?
Regret. If I don't go on Saturday, who is going to read the Bible?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nani atasoma pahali pangu?
Who is going to read? Who is going to read?
Nani atasoma pahali pangu?
Who is going to read on my place?
Ukiwa nyumbani anakosa raha.
So you are there at home, you don't have peace.
Lakini ikiwa una roho wa Mungu,
If you have the Holy Spirit,
utafanya jitihada zote
you're going to do whatever is possible.
ili nafasi yako upatikane.
So that place I will be there.
Lakini akikuondoka ndugu yangu, unaheba kila kitu.
But when he lives inside you, so you forget everything.
Unasema watajijua huko.
You say, I don't care.
Mama mchungaji yuko huko.
My pastor, she's there.
Wapastari wako huko.
All the pastors are there.
Watafanya.
They're going to do it.
Usijue kama wewe umepoteza.
So you don't know you have lost.
Usijue kama wewe umepoteza.
You don't know you have lost.
Ukiona hamu ya neno la Mungu linakutoka,
If you see the willing of work of God is gone, is leaving you, left you.
unaanza kusikia hamu inakutoka, utiki vyema ya kwamba Roho wa Mungu hayupo tena.
Know that I don't have the Holy Spirit inside.
Amekwisha kufunga mizigo.
He has left already.
Amekwisha kufunga mizigo.
He left already.
Jaribu kutafuta tena.
Try to find it again.
Maana akiwa ndani yako anakosesha mtu raha.
Because if it's inside you, you are not going to have peace.
Unaona kama vitu haviendi tena.
You see something's not going okay.
Sisi wakubeba kwenye gari, unaona kama watoto wamekawia.
So you see the children are late.
Mida inaenda.
The time is running.
Sio wewe, ni Roho Mtakatifu.
It's not you, it's the Holy Spirit.
Lakini ukisema nitaenda saa ni saa tu,
But if you say, I will go anytime.
mimi nitakutana hata na mhubiri tu.
I can find even the preaching.
Sasa ile sauti yako ya kuimba, nani aimbe?
So where's your voice? Who is going to sing for you?
Nani aimbe?
Who is going to sing?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa ile kazi yako ambapo unafanya,
So the work that you used to do, who is going to do it?
nani afanye? Watu wengi wanadharau kazi ambapo wanafanya kanisa.
A lot of people don't respect the work of God.
Roho Mtakatifu amekwisha kutoweka.
So the Holy Spirit has already left.
Na tuliambiwa kwamba tutaachiwa mwalimu wa kanisa.
And then we were taught that we're going to give in a leader, a teacher.
Lakini wewe unakataa jinsi mwalimu anakufunza.
But you don't know, you don't want to accept what the teacher is telling you.
Unakuwa kivyako tu.
You decided on your own.
Unaishi maisha yako.
You live your life.
Roho Mtakatifu akiondoka ndani mwako,
When the Holy Spirit is no longer with you, you are not going to have jealousy.
utakuwa na wivu. Utakuwa na wivu na kazi ya Mungu.
You are not going to have jealousy with the work of God.
Roho Mtakatifu analeta wivu ndani ya mtu.
Holy Spirit brings jealousy inside you.
Wewe unakosa amani.
You can't have peace.
Nisipoenda kufungua kanisa, labda Wakristo waisha kuwa mlango.
If I don't go to open the church, maybe the members are outside.
Anakukosesha amani. Maana Wakristo wakifika wote hapo, wanakutana mama anafunga mlango.
No peace. When all the members are here, they find the mama, she closed the door.
Ya kwamba bado angali sokoni.
But you are still at the market.
Sisi hatutasema kitu.
We are not going to say anything.
Lakini mwalimu hivi umekwisha kupata sifuri.
But on the teacher, you already have zero.
Maana sisi si lazima tukusubirie hapo.
Because we were not able to wait for you here.
Ni wajibu wako wewe kukutana, unafungua mlango.
It's your duty to be there.
Hiyo ni kazi yako.
That's your work.
Hivi mimi mhubiri
If you are a preacher,
nakuja nakutana nafasi ya mhubiri imeshapita.
so I come, the time is past already.
Roho Mtakatifu amekwisha ondoka hivyo.
The Holy Spirit has already left.
Maana yeye anakosesha mtu amani.
Because you are not going to have peace.
Huwezi kupata usingizi wakati wa kazi ya Mungu.
You can't have peace, sleep.
Itajikata yenyewe.
It's going to go away, disconnect.
Ikiwa ulipanga nitakuwa naomba na saa 8
If you plan, I'll be praying at 2 p.m., 2 a.m.
ya usiku. Ni kama vile tunavyoenda kazini.
It's like how we go to work.
Alarm ikipiga na hiyo saa ya kwenda kazini,
When the alarm rings to that time for work, I don't think nobody will sit down and wait.
sijui kama mtu anekalaka chini tena. Unakuwa huko huko.
You are there, here.
Ndivyo Roho Mtakatifu anafanya hivyo.
That's how the Holy Spirit works.
Kengele ikipiga ndani, unatafuta hiki, unatafuta hiki, unataka saa ifike umeshakuwa pale.
When the alarm rings, you search for this, you search for that. I want that time to come when I'm there.
Hivyo ndivyo mwalimu wetu anafanya.
That's how our leader works.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La pili, utakapolikosa ndani mwako,
But if you have doubt in you,
utakosa hofu ndani mwako.
you are not going to have peace inside you.
Mtu akikosa hofu kwa ajili ya Mungu,
If you lack doubt inside you,
anatenda dhambi yoyote.
you will make sins, any type of sin.
Maana huna tena mwalimu wa kukufunza.
Because there's no a teacher to teach you.
Kila dhambi itakuwa kwako ni sawa.
So every sin will be perfect for you.
Mazuri yatakuwa mabaya kwako.
The good will be bad to you.
Mtu akikwambia mtu wa Mungu hawezi kufanya hivi,
So when somebody advises you, don't do this, so now he's your enemy.
huyo ndo unamchukia sasa.
You hate the person.
Elewa kwamba Roho Mtakatifu amekwisha ondoka ndani mwako.
Understand pretty well the Holy Spirit has left inside you.
Maana Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako, utakuwa na hofu ya neno la Mungu.
Because Holy Spirit, when he's inside you, you will have fear of God.
Una mipaka ya kuongea.
There's a limit to talk.
Una mipaka ya kufanya kitu fulani.
There is a limit to do something.
Nikifanya hivi Mungu atanionaje?
If I do this, how is God is going to see me?
Wakristo watanionaje?
The members, they're going to see how.
Yaani Roho Mtakatifu bado anatumika.
So that means the Holy Spirit is still working.
Akifunga mizigo kwako, kila kitu unaona hakuna shida.
When he packed out, everything for you will be normal.
Mtu anakutembelea kwamba mimi Mungu aliniambia aseme uungame hii dhambi.
Somebody will visit you and say, God has spoke to me, you have to, the answers that you respond,
Majibu ambapo utaleta hapo, uende kwanza uombe vizuri.
go first and pray pretty well.
Bwana Yesu atuhurumie.
Praise the Lord.
Uende kwanza uombe vizuri.
Go pray first.
Labda Mungu hajaongea na wewe vizuri.
Maybe God did not speak to you very well.
Hauna hofu tena ya Mungu.
You have no fear of God again.
Mtu akikufunza, Mkristo hawezi kuongea na watu hivyo ndugu yangu.
When somebody approach you and say, you cannot talk like that.
Utakwambia kama ni rafiki yako huko huko,
So if he's your friend, your business.
sababu Roho Mtakatifu amekwisha kufunga mizigo.
Because the Holy Spirit has already packed out.
Lakini kama angali, mtu anakuwa na hofu, unakuwa na boga.
But if he's still there, you will have fear. You will have fear.
Eske hili neno naweza kulitamka kwa watu?
So can I say this in front of people?
Eske mimi naweza kusema hivi?
Am I saying that?
Watu watanionaje?
How people, they're going to take it?
Yeye Mungu atanisikiaje?
How this is going to sound in front of God?
Hata unajua kuongea,
Even if when you know how to talk,
utakuwa na mipaka.
you will have limits.
Mpaka uwe na mipaka ya kuongea.
You must have limits how to talk.
Kweli mwanadamu ni mwenye dhambi kila siku,
Truly, a human being is a sinner,
lakini utakuwa na kukumbuka
but you have conscience.
kile nilichokifanya asubuhi hakiwezi kufurahisha Mungu.
What I did in the morning is not going to make God happy.
Acha niombe msamaha.
Let me go and ask for forgiveness.
Hivyo hofu ya Mungu ndio inakufanya hivyo.
So that means the fear of God make you do that.
Lakini Roho Mtakatifu akiondoka, ndugu yangu,
But when the Holy Spirit packed out, you will not have fear again.
hauwezi kuwa tena na hofu. Washarati ni wewe.
Adultery is you.
Kuvaa unavaa nusu uchi.
To dress, you dress naked.
Watu hapa watasikia neno la Mungu tena kwa ajili yako,
You are not, people, they are not going to listen to the word of God because of you.
sababu macho haiwezi kukubali kwenda sehemu nyingine.
Because the eyes will be just focusing at the same thing.
Hii neno ikitoka kwenye mdomo wako,
So when this comes out from your mouth,
hii ulimi itakuwa inaenda hapo tu.
the tongue will be going there.
Ndivyo jicho nalo linakuwa.
That's how the eye is.
Likiona kibaya
When the eye sees bad thing, you are trying to stop yourself.
unataka kujizuia, jicho tena litaona hapo tu.
The eyes will see it again.
Watu wasikia tena neno la Mungu.
And people, they are not going to hear the word of God.
Bwana Yesu akuhurumie.
May God forgive you.
Maana watu wengi wanaangusha watumishi wa Mungu kwa kuvaa.
Because a lot of people, they have made same mistakes.
Vaa mavazi inayofaa Mkristo kuvaa.
Dress well as a child of God.
Usivae kama mtu wa dunia.
Don't dress like worldly.
Umepoteza Roho Mtakatifu kivipi?
You have lost the Holy Spirit.
Unahangaisha watumishi wa Mungu.
You make pastors and preachers, they are not going to listen to the word of God again.
Hawatasikia tena neno la Mungu. Wanakuwa hivi.
They will be there.
Wanahangaika.
Don't have peace, trying to avoid it because of you, one person.
Wanahangaika kwa ajili ya wewe mtu mmoja. Bwana Yesu akuhurumie.
May God forgive you.
Maana angusha watu wengi.
Because you have made backslide a lot of people.
Mawazo inatoroka.
The thought is gone away, far away.
Kulikoni wasikie neno la Mungu,
So instead of them listening to the word of God,
macho inakuangalia wewe tu.
the eyes is on you.
Vaa mavazi ya Mkristo anafaa kuvaa.
So dress like a child of God.
Unaonyesha Mungu buchi, basi Mungu ndo alikuumba.
You are showing God your nakedness. He's the one who created you.
Unamwonyesha uchi wako afanye nini?
So what are you showing to him? So he can do what?
Hiyo haiwezekani.
It's not possible.
Vaa manguo ya kufurahisha wanadamu.
Dress what will please people.
Watu wengi wanasema seme Mungu aangalie manguo.
So people say God does not look dresses.
Kwa nini kaumba manguo?
So why?
Aliumba manguo sababu sisi tuvae.
So they made clothes for us to cover ourselves.
Hakuweka manguo eti ni ya masakoshi.
So he did not put the clothes to put in the bag, suitcases.
Vaa nguo ambapo itastiri mwili wako.
Dress what will cover your body.
Sababu mawazo ya mwanadamu inatoroka.
Because the thought of you, of person is gone.
Ukivaa nusu uchi, mawazo ya wanadamu inatoroka.
When you dress nakedness, the thought of people will go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana mwanadamu ana mapungufu saa yoyote ile.
Because the human, they are so weak every time, every moment.
Manguo ambapo unakuwa nayo
So the clothes that you have,
ndio manguo unaleta kanisani.
that's the clothes you bring to church.
Roho wa Mungu amekataa hivyo.
The Holy Spirit says no.
Watu wengi tunikalia tunasema kwamba mimi ni Mkristo wa kuomba.
So many people will say, I'm a Christian, I'm a Christian.
Mimi ni Mkristo wa kuomba.
I am a Christian for Kuomba Church.
Hiyo ni jina tu.
That's a name.
Mimi nasema mimi ni Mpentekoste.
Me, I am a Pentecost.
Mimi ni Mpentekoste.
Me, I am a Pentecost.
Hiyo jina naweza kufikisha mbinguni kweli?
So that will never take you to heaven.
Hiyo ni jina tu.
It's just a name.
Lakini matendo yako nitakufikisha mbinguni.
But your deed will testify who you are.
Matendo yako ndipo itakuwa kibali chako.
Your deed will be your talent.
Usikalie mimi ni Mkristo wa kuomba.
Don't just say, I'm a Christian, I'm a Christian.
Sisi Wakristo wa kuomba tumeokoka sana.
We Christian for Kuomba, we are very good.
Usikie hata na jina letu sisi ni Wakristo wa kuomba.
Listen to even our name is, we are Kuomba.
No. Hiyo ni jina tu.
It's just the name, the brand.
Lakini ujue kuvaa kwa Mkristo.
But know how to cover yourself, to dress properly.
Mpaka kuwe na mipaka. Kuwe mipaka ya Wakristo na mipaka ya wapagani.
Let us be the limit of Christian and worldly.
Uvae kama mtu aliyotumikishwa na Roho Mtakatifu.
Dress like somebody who God is using.
Vaa kama mtu aliyetakaswa na Roho Mtakatifu.
Dress like somebody who is well in God's manner.
Usitujie nusu uchi huko ya kwamba watu watajia kanisani hawatani.
Don't come here in this church naked.
Ingekuwa mimi ningekuwa na uwezo huko kanisani,
If I had power in this church, if I see you,
nikikuona vibaya nitakurudisha kwa jina la Yesu.
I will send you back in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sitaki watu wahangaike wasisikie neno la Mungu
Because I don't want people to be stubborn and not to listen to the word of God because of you.
kwa ajili yako. Hawawezi wakasikia neno la Mungu.
They will never hear the word of God.
Hivi ningekuja hapa ninavaa
So if I would come here dressing a little short skirt, who was able to listen to the word of God?
jipe ya umu, nani angesikia neno hapa? Kila mtu angeanza kwanza kutafakari.
Everybody was supposed to be thinking.
Hivyo ndio Mkristo anavalaka.
That's how the Christian should wear.
Sababu na mataifa yote inatuona huko gisi tunahubiri hapa.
Because all the nation, they've seen us.
Hawataanza kusikia neno.
They're not going to listen to the word of God.
Taanza kutafakari gisi manguo nimevaa.
They will start thinking how you dressed.
Kwa hiyo tuchunguze kuvaa kwetu.
So control how you dress.
Kuwe kwa Roho Mtakatifu.
Let it be for the Holy Spirit.
Tusivae kama watu wa dunia hii.
Don't dress like worldly.
Maana dunia sio ya kweli.
Because the world is not for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ikiwa wewe ni mwimbaji, utasimama kuhubiri.
If you are a singer, you will stand to preach.
Cheki unavaaje.
Check how you dress.
Ikiwa Kristo, sababu hivi vibambashi vinahakikisha wewe ni Mkristo.
If you are a Christian, so even if this world, they testify you are a Christian, that road testify you are a Christian.
Hiyo barabara yote inahakikisha wewe ni Mkristo. Lakini manguo unayoivaa
But the dresses that you wear, he leaves the power, the Holy Spirit.
inaondoa utukufu wa Mungu. Maana utukufu wa Mungu unaondoka kwa kitu kidogo tu.
Because the Holy Spirit starts with a small thing.
Mawazo yakienda kombo kidogo.
When the thought goes a little bit, may God have mercy on us.
Bwana Yesu akuhurumie. Roho Mtakatifu ataondoka ndani juu yako?
The Holy Spirit will leave.
Hapana.
No.
Tuvae kama watu waliookoka na Roho Mtakatifu.
Let us dress like the children who were born again.
Tusivae kama watu wa dunia hii.
Let us not dress like worldly.
Mpaka kuwa na mabadiliko.
Let us be changed.
Ikiwa ni mimi, niambie tu.
If it's me, tell me.
Niambie Fatuma, hivi unavaa ndio kisi unahubiri?
Tell me, how did you dress today?
Ikiwa ya Mungu angali ndani mwangu, nitakwambia kweli umeniambia kweli.
If the Holy Spirit is inside me, I will tell you, yes, you told me the truth.
Lakini kama ameshafunga mizigo,
But if the Holy Spirit has packed out,
nitakwambia ni modeli wa kisasa.
I will tell you it's the new fashion.
Mimi sitaki kuzeeka.
I don't want to get old.
Mimi sitaki kuzeeka.
I don't want to get old.
Hata ukivaa nusu uchi, kama miaka yako imeshaenda, haitarudia tena.
Even if when you dress naked, if your age has passed, it's never going to come back.
Inakuwa vile vile tu.
Amen. It will stay the same.
Na kama ungali mtoto wa miaka 3, hata ungevaa kirefu cha aje,
And if you are still a child of 3 years old, so no matter how long you're going to dress,
tutajua kwamba ungana miaka 3.
we will know you are 3 years old.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wana wa Mungu, tujiulize ikiwa Roho Mtakatifu angali ndani mwetu,
So, children of God, ask yourselves, if the Holy Spirit is still inside us,
hiyo ndo Jibu.
So that's the answers.
Ikiwa unaona hivi vitu vimekwisha kukuondoka,
If you see you don't have all these things, you don't have fear of God,
hauna tena hofu ya Mungu, hauna tena wivu na kazi ya Mungu, na mengine yamejaa huko, hatuwezi kumaliza yote.
you don't have jealous of the work of God, and then another other, we cannot mention it.
Useme ya kwamba sina tena Roho Mtakatifu.
Just know that the Holy Spirit has gone.
Acha nijaribu tena kuangalia ambapo nimeangukia,
Let me try one more time if I can bring it back.
maana muda ungali,
Because they still have time.
muda ungali.
You still have time.
Usije ukafe vibaya, usije ukafe vibaya, usitumike kazi ya bure.
Don't die in a wrong way. Don't die in the wrong way. Don't work for nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wana wa Mungu, Yesu awabariki.
Children of God, God bless you.
Asante.
Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo neno iwe kwangu na
So this is the word of God I had.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen. Amen. Amen.